Hello, naitwa Hamis Napoli. Watu wengi husema fuata moyo wako, lakini unaofuata njia gani moyo wako unapogawanyika mara mbili? Ni vigumu kuiambia akili yako kuiacha kumpenda mtu wakati moyo wako bado unampenda. Mahusiano ni rahisi sana, ila kuna mambo mawili ambayo yanaweza kutokea. Unaweza kupata ndoa au kuachana. Niumize kwa kuniambia ukweli kuliko kunifariji kwa kunidanganya. Sababu ukweli huumiza kwa muda mfupi, ila uongo huumiza daima. Wakati mwingine watu wawili hupaswa kuachana ili kutambua ni kiasi gani wanahitaji kuwa pamoja. Kurudiana nawe ni uamuzi wangu ili kuthibitisha kuwa nilikosea, ila wewe ndio chaguo langu. Nimekuwa wa muda tu katika maisha yako, lakini siku moja utagundua nilikuwa muhimu zaidi kwako milele. Wakati mgumu zaidi sio machozi yanapotoka machoni, ni ule wakati unapaswa kuficha machozi machoni na kuonesha tabasamu mdomoni mwako. Kamwe usiamini watu ambao hawaelewi hisia zako. Kuachana ni fursa nyingine ya kufanya chaguo sahihi wakati ujao. Sitajifunza kuacha kukupenda. Najifunza tu jinsi ya kuishi bila ya wewe na kuendelea na maisha yangu. Usaliti ni rahisi sana, mahali popote, muda wowote unaweza kusalitiwa. Na sio kila mahusiano yanavunjika tu kwa sababu ya usaliti. Mengine yanavunjika tu kutokana na ufinyu wa mawasiliano, kiburi, hakuna kujaliana wala attention hamna. Yaani huelewi upo kwenye mahusiano au la. Natabasamu lakini ndani nakufa. Labda siku moja naweza kukusamehe. Mahusiano yetu yalikuwa ni zamani, sasa imebaki story. Kioo changu cha kutazama nyuma kimeanguka. Sitoweza tena kuwaza juu ya mambo ambayo yaliyopita. Fuata moyo wako na uone mahali unapotakiwa kuwa. Tabasamu litamtia wivu sana akiona una furaha bila ya yeye. Siku moja utaona ulichopoteza, siku moja utaona nilichopata. Wakati mwingine kuna mengi tunayohisi, lakini pia wakati mwingine ni machache tunayoweza kuyasema. Siku moja utahitaji kuniambia samahani, lakini umechelewa. Sielewi kwa nini watu wanadanganya. Ikiwa huna furaha ni bora kuondoka tu. Kucheat ni chaguo na sio kosa. Wadanganyifu wanadhani kila mtu anadanganya. Waongo wanadhani kila mtu ni mwongo. Kumbuka hili. Usiwe muongo na usitoe ahadi ambazo huwezi kutimiza. Watu hawadanganyi kwa bahati, bali wanadanganya kwa kudhamiria.